Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, anakuambia tumekutana kupitia taarifa zote matumizi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Nandy pamoja na Jokate Mwegelo. Wakiitana wao ni mapacha. Kwamba wao sasa hivi ni mapacha, wanapendana kweli kweli. Jokate ni mwanamke ambaye anasifiwa sana kutokuwa na skendo. Mwanzoni kipindi hicho bado hajawa mheshimiwa, alikuwa bado na sifa za kutulia. Alikuwa ni mtu ambaye hana skendo zile za kwamba yuko na fulani, yuko na fulani. Ameweza kudumu na Alikiba kwenye mahusiano, lakini baadaye wakaja waka break up, akaendelea na mishe zake zingine mpaka pale ambapo alikuja kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Ametulia kabisa. Nandy pia ni mwanamke ambaye wanamsifia kwamba hana skendo zozote za wanaume. Kwa hiyo ndio maana wanajiita hawa ni mapacha, kwa sababu inaonekana wana sifa ambazo zinafanana. Yaani wana sifa ambazo zinafanana, hawana skendo sana, ni wadada ambao ni wazuri kweli kweli, wamebarikiwa uzuri, lakini hawana yale maskendo ambayo mara amedate na fulani, ametoka kwa fulani ameenda kwa fulani, ametoka kwa fulani ameenda kwa fulani. Nandy unaambiwa toka skendo ya kwamba yeye anadate na marehemu Ruge, ikatoka pale kaenda kwa Billnass, hajawahi kusikika tena akiwa na mwanaume mwingine. Hajawahi kusikika akiwa na mwanaume mwingine. Ni mtu ambaye anaonekana very very humble, na anaheshimu kila ambacho anaheshimu au anamheshimu yule ambaye anakuwepo naye kwa kipindi hicho. Anamheshimu mpenzi wake Billnass, lakini pia mheshimiwa hana mambo hizo. Kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa ikimuonyesha mwanadada Jokate Mwegelo pamoja na Nandy. Tuangalie kwanza video tuone alichokiandika ni kipi na watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na ulimwengu. Kama kuangalia, huyu hapa akasema kwamba my twin, nakupenda sana. Huyu akasema kwamba mwaga makopa kama unapenda huu rafiki wao mpya, ila uzazi unabadilisha watu jamani. Uzazi unabadilisha watu kweli kweli. Basi kwamba mwisho wa siku waanze na ku watu na mambo kweli kweli. Wanasema kwamba urafiki siku hizi mwanamke na mwanamke haupo. Yaani ukishakuwa urafiki siku hizi wanaanza kufanya mambo ya kijinga. Watu wanafikiria mbali. Kwamba mtu asi mwanamke na mwanamke kama rafiki, maana yake kinachokuja kufanyika ni kitu cha ovyo. Ila anaonekana ana maadili sana. Nandy pamoja na huyu dada wote wametulia mno. Sijawahi kusikia sifa zao mbaya, sijawahi kusikia wana mambo ya ovyo. Kiukweli hao wote mimi nawapenda sana. God bless them, Mungu awalinde kweli kweli. Basi kwamba wao wamependezana sana. Hawa watu kwani wanapata wapi hela? Basi kwamba sipendi mimi urafiki wa hivi. Basi kwamba Nandy na rafiki yake wanaendana kweli kweli. Mungu awalinde. Basi kwamba toka lini jamani urafiki? Mbona ghafla sana? Hata mimi nilikuwa sijategemea, naona urafiki tu umeanza kuwa wa moto. Basi kwamba Nandy namkubali sana. Ni mtu ambaye anaheshima na yuko vizuri kweli kweli. Wanamsifia Nandy. Nandy yuko vizuri. Ni kama dada fulani ambaye kako simple, dada fulani ambaye yuko poa kweli kweli. Na skendo hizo ambazo watu wanasema hanaga skendo. Yaani dada watu ni mtu ambaye anaonekana anamheshimu mume wake, hataki mambo mengine tena, hataki mavurugu. Hataki kabisa. Wanasema kwamba urafiki umeanza lini jamani? Mbona ghafla? Mimi kwa sielewi. Umekuja ghafla tu. Ni marafiki hawa. Unajua huwezi jua wanakutanaga wapi. Wanapiga mastori, wanabadilishana. Mheshimiwa siku hizi ameshakuwa mpole. Mbona hafungi ndoa jamani? Wanataka ndoa. Wanataka ndoa mheshimiwa. Mheshimiwa yeye ana mtoto, lakini pia hata baba wa mtoto ni changamoto kumjua. Watu wanakuambia ni Fred Vunjabei, lakini wanakataa. Wengine wanakuambia si Fred Vunjabei yule mwenye mtoto, ni mtu mwingine kabisa. Sasa ni nani? Watu ndo inakuwa ni kimbembe kujua ni nani, nani anayemiliki yule mtoto, nani yupo nyuma ya pazia. Wewe huwezi jua, huwezi elewa mpaka uwe na C4. Sasa kuzipata C4 sasa ndo inapokuja kuwa kimbembe.
Basi kwamba hongereni sana kwao kwa urafiki huu. Mimi napenda sana the way watu wanavyopendana. Jokate Mwegelo, hongera sana. Naomba mimi napenda sana the way watu mnavyopendana. Basi kwamba anajitafuta Nandy. Nandy anajitafuta jamani kweli. Anaweza kuwa anajitafuta kwamba anajitafuta kwa Jokate. Hapana bana, sidhani kama ni hivyo. Wasa kwamba big up sana, wapendane tu wao wenyewe. Wasa kwamba urafiki umeanza lini? Mbona ghafla hivi? Mbona ghafla sana wakati haya mambo hayakuwa hivi. Jokate jamani ni mzuri sana, ni mstaarabu, ni mzuri, amekamilika. Nampenda sana mwanamke huyu, yuko smart. BFF jamani, haya mchezo mimi sipendi kutana mambo ya BFF. Wasa kwamba vina muda basi. Wasa kwamba wana dash dash tu kuoga. Wasema na wewe pia ndo hao hao, usilete stori za kipuuzi hapa. Jiulize kwa nini wanakuwaga na wivu ma BFF wao. Yaani mtu akishaanza kumuita mwenzake BFF basi ujue kuna kitu ambacho kinaendelea. Tumeanza kuwashtukia wanaojiita ma BFF. Mwache jamani kuitana mambo ya BFF. Mnakela, kuna vitu ambavyo mnavifanya, okay? Basi kwamba hongera sana kwao, big up sana, nawapenda nawapenda tena. Basi kwamba Nandy msanii wangu pendwa wa muda wote, nampenda. Kwamba Nandy ndo msanii wake pendwa wa muda wote na anampenda kwelikweli. Vizuri pia kuonyesha ile true love kwa wasanii wetu ambao tunakuwa tunashabikia vitu kama hivyo. Lazima wasanii pia wajisikie amani kwamba nina watu ambao wako nyuma yangu ambao wananikubali kweli kweli. Hata kama nilikuwa na shida 5,000, 10,000, 20,000, 50, laki naweza nikaipata. Na hizo jamani zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sipita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2gether Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tutokea mara kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa ku turn on notification, so kila tunakupostia basi unakuwa ni mtu wa kwanza kila siku kila wakati kupata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha wewe unaendelea kuenjoy na kupata taarifa zote ambazo tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye na Mwenyezi Mungu akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two